Mheshimiwa Kiswaga na Njalu watanielewa ninaposema ukiwa na watoto wengi kwenye familia ya Kisukuma ndio unaonekana tajiri zaidi. Ni kwa sababu watu ni mali. Ukiwa na watoto wengi maana yake ng'ombe zako zitajaliwa kwa wakati, utalima eneo kubwa zaidi kwa wakati, utavuna kwa haraka na kwa wakati. Kwa maana yake wingi wa watu ni asset. Sasa leo hii takwimu za mwaka 2022 za sensa zinaonyesha kwamba taifa hili naweza nikasema bado ni taifa kijana, kwa sababu zaidi ya 70% ya Watanzania kwa maana ya wananchi wa nchi hii ni vijana. Kwa taifa letu bado ni changa. Tuna uwezo wa kutumia wingi huu kama asset kuipeleka mbele nchi yetu. Kwa nini nasema hivi, Mheshimiwa Mwenyekiti? Itakushangaza wewe na bunge hili tukufu kwamba bado tunajadili changamoto ya ajira wakati duniani wanapomaliza kujadili changamoto ya climate change, mabadiliko ya tabia nchi, changamoto ya pili wanayoijadili ni changamoto ya global labor shortage. Kuna changamoto ya ukosefu wa watumishi duniani, lakini sisi Tanzania tunaongelea ukosefu wa ajira. Tena changamoto hii ni kubwa kiasi ya kwamba tayari mataifa yanakutana kuanza kujadili namna gani tunakwenda kuongeza zaidi matumizi ya sayansi na teknolojia ili kupunguza changamoto hii. Lakini sisi tuna watu tumekaa huku tunawaelimisha. Tena nipongeze sana serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi katika juhudi zake za kufuta ujinga. Ujinga umefutika, watu wana elimu na wana ujuzi, lakini lazima tuangalie kwenye mipango yetu tunapangaje kutumia changamoto iliyoko duniani ya global labor shortage kama fursa kwetu sisi kupunguza changamoto yetu ya ajira. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikupe mfano mdogo. US imeanza kuwa na changamoto hii ya global labor shortage kuanzia miaka ya early 2000 mwanzoni, na kila mwaka wanarejista pungufu ya 3% kwenye watu wake wanaoondoka kazini. As we speak, kwa mfano kwenye sekta ya afya wana upungufu wa zaidi ya manesi milioni 10, lakini wamesha rejista manesi zaidi ya 600,000 ambao wanategemewa kuacha kazi ifikapo 2027. Hiyo ni kwenye healthcare peke yake. Kwenye manufacturing globally kuna pungufu wa watu zaidi ya milioni 8 wanaohitajika. Na hizo ni sekta mbili tu nilizozitolea mfano. Sisi huku tuna workforce ya kutosha, vijana wenye nguvu, wana hari na uwezo wa kufanya kazi. Balozi zetu zinatumia vipi diplomasia ya uchumi anayoijenga Dr. Samia Suluhu Hassan kila siku duniani kuhakikisha tunaondoa changamoto hii?
Taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nadhani kuna jambo la kufanya.
Taarifa.
Mheshimiwa Ng'wasi Damas Kamani.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nampongeza mzungumzaji, anaongea vizuri.
Sijaukaribisha Mheshimiwa.
Naam.
Sijaukaribisha. Mheshimiwa Getere.
Mheshimiwa Mwenyekiti, asante. Mheshimiwa Mwenyekiti, nampongeza mzungumzaji, anaongea vizuri, lakini pia naomba na mimi nitoe tu kwa mchango wake kwamba sasa hivi dunia ajenda kuu kama sio kuu lakini ya kati ni ajira Ulaya, ni ajira Afrika. Kwa hiyo watumishi, upungufu wa ajira katika dunia ni mkubwa na upungufu wa ajira katika Afrika ni mkubwa.
Mheshimiwa Kamani umemsikia au nimruhusu arejee tena?
Nimemsikia Mheshimiwa Mwenyekiti.
Napokea taarifa ya Mheshimiwa Boniface Getere.
Hapana Mheshimiwa Mwenyekiti, siipokei. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapozungumza taarifa nazozitoa hapa ni za kitakwimu na ni takwimu ambazo zimethibitishwa na nchi husika kila mwaka zinatoa ripoti za kuonesha namna gani zina upungufu mkubwa sana wa watumishi kwenye maeneo yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, tukitumia fursa hii hatutatupunguza changamoto ya ajira kwa vijana kwenye nchi yetu, lakini tutaongeza mapato kwa njia ya remittance. Profesa Kitila utanielewa kwamba kuna nchi sasa hivi Afrika hii ya kwetu zinaingiza zaidi ya dola bilioni 20 za mapato kwa mwaka kama remittance, kama fedha zinazotumwa na watu wake walioko nje kuwatumia familia zao na watu wao walioko kwenye nchi zao. Maana yake tutaongeza fedha za kigeni kwenye nchi zetu, tutapunguza utegemezi na mzigo mkubwa kwa serikali kuhudumia watu ambao hawaproduce chochote. Hili mimi naomba sana Profesa Kitila anapokuwa kwenye utaratibu wake wa kutengeneza sasa mpango wa mpaka 2050, tuangalie namna gani tunatumia diplomasia ya kiuchumi, mtaji mkubwa sana ambao ametutengenezea Dr. Samia Suluhu Hassan kupunguza changamoto hii, lakini kuongeza mapato na fedha za kigeni kwenye nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mchango wangu wa pili nitauelekeza kwenye bajeti yetu ya serikali ambayo tunayo hapa mezani.
Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na kuipongeza sana serikali kwa makusanyo yake mazuri ambayo kwenye grafu zake inaonekana inapanda kila mwaka kwa namna ambavyo TRA inakusanya mapato kutoka kwa wafanyabiashara na watu mbalimbali, lakini bado hatujafikia viwango ambavyo vinastahili. Takwimu zinaonyesha kwamba kwa developing countries kima cha chini au average ambayo mara nyingi tunakusanya kama mapato ya ndani kwa watu wetu ni 15%. Leo hii sisi japokuwa tumetoka mwaka uliopita tuna 12.6% na mwaka huu tunatazamia kukusanya 12.9% kama mapato ya ndani, lakini bado hatujafika hata ile average ambayo inaweza ikatusaidia sasa kutoa huduma, serikali kutoa huduma kwa watu wake. Lakini kitakwimu, ili serikali iweze kuhudumia watu wake vizuri kwa kutumia fedha na mapato yake ya ndani kwa kujitegemea, lazima TRA ianze kukusanya kuanzia 40%. Sasa research zimeshafanyika hasa kwa nchi ambazo zilikuwa na hali mbaya kabisa za single digit za makusanyo yake mpaka wamefika zaidi ya 40%, wamechukua hatua kadhaa. Na mimi ni shauri serikali, cha kwanza kabisa ni kupunguza wingi wa kodi. Tuangalie namna ya kupunguza wingi wa kodi. Na punguzo hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, tutakwenda kulicompensate kwa kuongeza wingi wa walipa kodi. Tunapopunguza wingi wa kodi, tunaondoa kero kwa wananchi na kuongeza hamu yao ya kulipa kodi. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, kingine, World Bank imeonyesha kwamba ni muhimu serikali ikajenga uaminifu kwa watu wake. Sisi kwenye nchi zetu zinazoendelea, watu wengi wanafanya kazi za nguvu sana ili kupata vipato vyao. Watu hawana shida na kulipa kodi. Shida ni kutaka kujua kwamba matumizi ya fedha wanazolipa kuingia serikalini zinakwenda sehemu sahihi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitatoa tu reference ndogo kwa ripoti ya CAG ya mwaka jana ambayo amewasilisha Machi mwaka jana. Ripoti inasema vyanzo vya mapato ambavyo havikukusanywa bilioni 61, ushuru wa huduma usiokusanywa bilioni 4.1, kutowasilishwa kwa makusanyo na mawakala waliokusanya bilioni 5.6, ushuru wa mazao usiokusanywa bilioni 5.2, lakini ukusanyaji usioridhisha katika vyanzo vikubwa bilioni 6.8. Hizi ni chache tu ambazo nimezinukuu, Mheshimiwa Mwenyekiti. Ninataka kusema nini? Tukipunguza upotevu au kutokusanywa huku kwa fedha, kunaongeza imani ya watu kulipa kodi na hivyo kutaongeza makusanyo. Suluhu pekee, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kuhakikisha tunaondokana na cash economy. Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima tuondoe fedha za makaratasi kwenye mzunguko wetu. Na lazima pia serikali itoe elimu kwa watu kwamba kuwa na mashine ya kukusanyia haimaanishi kwamba ndo unakatwa kodi. Kama wewe kisheria hustahili kukatwa kodi, utaonesha zero, lakini kule serikali itasoma kwamba kuna transaction fulani fulani zimefanyika. Tujenge utamaduni wa kuondoa fedha za makaratasi kwenye mizunguko yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama serikali imeweza, na niipongeze, kugawa pikipiki kwa maafisa ugani wote nchi nzima. Tunatenga bajeti za kugawa fedha za magari kwa halmashauri zetu na mikoa yote nchi nzima. Ninaiomba na kuishauri serikali iangalie namna kila anayefungua biashara wapewe vile vifaa vya kukusanyia malipo yao kwa kadi, watoe vile vifaa bure. Hiyo itakuwa ni investment ya kutusaidia sisi kutoka kwenye 12% tulizonazo leo kwenda kwenye 40%, ikiwezekana 50%. Fedha ambazo zinalipwa leo hii na serikali haijui zimelipwa ni nyingi kuliko kawaida. Zaidi ya 80% ya transaction kwenye nchi hii zinafanyika na serikali haijui zimefanyika. Sasa tukifanya transaction zote ziwe zinapita kwenye mashine, mabenki yapunguze viwango vya makato ili kila mtu anayelipa alipe kutumia kadi. Kwenye nchi za wenzetu, Mheshimiwa Mwenyekiti, kadi ni kitu cha kawaida, na mtu ukitoa fedha kulipia kitu ndio unaonekana wa ajabu kwamba huyu anatoaje fedha. Kadi ni kitu cha kawaida na serikali haipati shida kukusanya kodi zake kwa sababu inajua transaction zote zinazofanyika. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba serikali iangalie hii kama investment, itafute hivyo vifaa kugawa kwa kila mtu. Benki zetu wao wadau wakubwa wa maendeleo watoe kadi kwa kila mtu, ili hata anayelipia hata kama ni 1000 lipa kwa kadi, kusiwepo na gharama za makato. Serikali itajikuta inakusanya kodi kadri inavyostahili. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, takwimu zinaonesha hata fedha zinazokuwa printed na serikali.
Mheshimiwa, muda wako umeisha mheshimiwa.
Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, dakika moja.
Naomba hitimishe.
Fedha zinazokuwa printed na serikali kila, na ndio sababu pia serikali waga inabadilisha fedha kila baada ya muda, kwa sababu inapo print fedha baada ya muda fedha hazionekani kwenye mfumo, watu wanatunza fedha ndani. Lakini tukiondoa cash economy hakuna fedha itakayobaki ndani. Serikali itaona fedha zake zote 100% ziliko, tutakusanya mapato na nchi hii itaweza kuhudumia huduma zote bila kutegemea vyanzo vingine isipokuwa vyanzo vya ndani.
Ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja.